Karibu sana kwenye Powerbank Bongo FM, na leo kipekee kabisa tukiwa hapa jijini Mbeya. Ni mahojiano na mtu mwenye ushawishi na wingi wa majukumu katika uhai wa taifa na kiroho hapa nchini Tanzania, na amefanya mambo mengi kwenye upande wa kiroho, upande wa kimwili na taifa kwa namna nyingine. Si mwingine bali ni ndugu Leonard Maboko ambaye amewahi kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS, yani kwa maana ya kamisheni maalum ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, yani Tanzania Commission for AIDS, hiyo TACAIDS. Na wakati akiwa kwenye nafasi hiyo amekuwa akitoa wito wa juhudi za pamoja ili kufikia zero HIV infections nchini Tanzania, kupambana na virusi vya ukimwi mpaka kuondoa kabisa, kabisa kufikia sifuri. Lakini pamoja na hayo, naomba nikujuze maeneo ambayo pia amehudumu na anaendelea kuhudumu, ikiwemo mkuu wa Inuka Africa. Aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mtendaji wa kwanza wa shirika la Inuka Africa ambalo linajihusisha na masuala ya lishe pamoja na ulaji ama tuseme kilimo na mambo kama hayo. Atatuelezea baadaye kama nimekosea kuiweka vizuri. Lakini pia amewahi kuongoza taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR hapa Mbeya. Na sasa tunavyozungumza naye yeye ni mchungaji kiongozi wa kiroho kutoka kanisa linafahamika kama Total Healing Ministries linalopatikana hapa jijini Mbeya nchini Tanzania. Nikigusia tena kidogo kuhusiana na masuala ya utafiti wa kisayansi na afya, amewahi kuwa kufanya utafiti wa kiafya hasa kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi, na anatajwa kama mwandishi wa nyaraka za utafiti katika mada zinazohusu afya. Mzee wangu Leonard Maboko, tunakushukuru sana kwa kutukubalia kuzungumza nawe.
Asante, nashukuru. Karibuni sana hapa THM, kifupi cha Total Healing Ministries ni THM.
Asante sana. Okay. Hapa Mbeya, eneo la Forest Mpya, nimeona unaendelea na ujenzi.
Ndio. Namshukuru Mungu, naendelea na ujenzi. Unajua, baada ya kustaafu sasa inabidi nipambane kuweka mambo vizuri, hata yale ambayo yalikuwa hayaendi, basi ujitahidi kuyasukuma wakati Mungu anaendelea kukupa uhai.
Hongera sana.
Asante.
Mimi shauku yangu kubwa ni kujua lini umeanza utumishi wa Mungu kwa maana ya kuwa mchungaji, na je, ulikuwa ukifanya hii ukiwa serikalini bado ama baada ya kustaafu ukaona sasa umtumikie Mwenyezi Mungu?
Utumishi huwa unaanzia mbali, lakini kwa sababu umejikita kwenye swala la uchungaji, nilianza kuwa mchungaji msaidizi kwanza, na hapo ilikuwa ni mwaka 2014 na 2015 kwenye kanisa moja la Tanzania Assemblies of God hapa mjini Mbeya. Na hapo nilikuwa ni mchungaji msaidizi, lakini mimi kuanza hii huduma ambayo inajulikana Total Healing Ministries nimeanza miaka 9 iliyopita. Nimeanza mwaka 2016.
2016.
Ya, sasa ukichukua miaka 9 na miaka 2 ya kuwa mchungaji msaidizi, maanake unapata miaka 11 katika huduma ya kichungaji hiyo.
Sawa sawa.
Lakini wito wa kumtumikia Mungu ni historia ndefu.
Ilikuwaje? Kwa kifupi tu, tunajua hatuwezi kugusa kila sehemu.
Sijui kwa hizi dakika chache. Okay, niseme hivi. Mimi nimezaliwa katika maeneo, katika mission moja ya Kipentekoste huko Kahama, Shinyanga. Na mama yangu mzazi amenipeleka shule za Jumapili. Wengi wanajua shule ya Jumapili watoto, tangu wakati nikiwa nakuwa. Na tangu wakati ule nilipenda sana mambo ya Mungu na ninamshukuru Mungu niliendelea vizuri. Lakini kifupi sana, nilipofika form 1, na kama ambavyo sio siri, kama ambavyo hata vijana wengi inaweza likakukuta hili, na kuna kitu cha kujifunza pia, nikawa nimekengeuka kiimani kwamba yale ambayo nilifundishwa na mzazi wangu, hasa mama yangu, nikawa siyafuatilii sana. Kwa ni form 1 mpaka form 6, lakini nikiwa form 6, form 1 mpaka form 4 nilisoma Shinyanga Sekondari, ambao wengine wanaita Shaibushi, karibu na Mwadui, yule machimbo ya Mwadui pale, Williamson Diamond. Lakini form 5 na form 6 nikasoma Mazengo Sekondari.
Mwaka 94 mpaka 96, hiyo form 6.
Hiyo form 6.
Mwaka 94 mpaka 96 ndio nikamaliza form 6, nikaenda chuo kikuu. Sasa nikiwa chuo kikuu, ni kweli nikawa miongoni mwa fellowship za Kikristo, tunahubiri, lakini pale pale nikawa nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo lilikuwepo pale Muhimbili, lakini sasa hivi ndio kanisa ambalo maarufu sana watu wanalifahamu kama VCCT kwa mchungaji Huruma Nkone ambaye ndio mchungaji kiongozi. Sasa lile zamani lilikuwa kanisa pale Muhimbili. Sasa likiwa Muhimbili, mimi lile kanisa mchungaji aliyekuwepo wakati huo alinifanya kuwa mzee kiongozi. Kwa hiyo nikaanza kutumika kama mzee wa kanisa, nimeimba kwaya, nimehubiri, nimefundisha. Na kwa hiyo ilipokuja kumaliza sasa masomo yangu ya udaktari ambao ni mwaka 94, 93 mwishoni tuseme, 94 mimi nikaja Mbeya. Na hapa Mbeya nimeendelea kuwa mzee wa kanisa, nimeendelea kuwa mwalimu wa shule ya Jumapili, nimeendelea kuitwa sana makanisani kuhubiri. Kwa hiyo ndio hiyo historia ya kuhubiri ilikotokea. Na lakini kwa umaalum sana, kwa sababu ya kukomboa muda ili kulijibu hilo swali lako, mwaka 2005 nikiwa wakati huo ninafanya PhD London, kama Mkristo yote anavyohangaika na kutaka kuwa karibu na Mungu, mimi nilichukua hatua za kufunga na kuomba. Kwa wale wanaoamini katika kufunga na kuomba, nikafunga na kuomba kumuuliza Mungu, hivi Mungu umeniita mimi kwa nani? Na mwisho wa siku ni kweli kabisa, baada ya maombi yale ya siku tatu, nasikia sauti katika moyo wangu inaniambia kabisa, mbona nilishakwambia? Unajua, Mungu akanikumbusha jambo, story ambayo ilitokeaga nikiwa namaliza masomo yangu ya udaktari mwaka wa 5, ambayo nilianza kuwaza kitu kinaitwa Total Healing Ministry. Na kifupi sana, Total Healing Ministry ni kumhudumia mtu kiroho, kiakili na kimwili. Na Mungu akaniambia, wewe nitakutumia kupitia hizo taaluma zote ambazo umezipitia. Kwa hiyo mimi maono yangu hata hii Total Healing Ministry sasa ni kitu katika kithiolojia tunaita holistic approach, kwamba sio tu mtu kumhubiria kiroho akae vizuri, asubiri kwenda mbinguni, aishi na Mungu, lakini akiwa hapa duniani bado ana mwili. Kwa hiyo mimi nikachagua, na andiko maelekezo niliyopata kwamba mimi ni daktari by profession, kwa hiyo nitakuwa najenga vituo vya dispensary au kituo cha afya au hospitali kwenye center ambazo ninaanzisha kanisa. Lakini pia kwa sababu nimesoma mpaka elimu ya PhD, nitakuwa nawafundisha watu elimu pia kumkomboa mtu kiakili. Lakini wakati huo nimesoma theolojia, ni kweli kabisa, miaka 3 nimefanya masters ya theology wakati nikiwa mkurugenzi wa kituo cha NIMR hapa Mbeya, kwa ajili ya huo wito, yani ile nikiwa bado nina ile zeal, ile shauku ya kumtumikia Mungu, nikaingia masomo ya theolojia kwa miaka 3.
Ndio. Sawa sawa.
Ilikuwa ni executive course ambao unachukua likizo wiki 3, unaenda baada ya miezi 5 6 unarudi tena kule chuoni. Ndio nikafanya hivyo kwa miaka 3, nikapata masters yangu ya theology. Sasa hapo sasa ndipo nikajikita sasa kwamba nina shauku ya kuanzisha ile huduma ambayo Mungu aliniambia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hiyo sasa inakuleta kwamba 2016 ndipo nikaanzisha hii Total Healing Ministry.
Kwa hesabu hizo, maana yake ulianza uchungaji ukiwa bado ni mtumishi wa umma.
Ya, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo hata hayo ambayo nimesema, fikiria, nimesoma theolojia nikiwa ni mtumishi wa umma, nikiwa mkurugenzi hapa wa kituo cha NIMR Mbeya.
NIMR. Ndio.
Nimefanya theology kwa miaka 3. Kwa hiyo ni baada ya kumaliza theology nimefanya hiyo miaka 2 niliyokuwa mchungaji msaidizi ambao nimekueleza 2014 mpaka 16 nilikuwa ni mtumishi wa umma. Na hata ninapoanza sasa huduma hii ya Total Healing Ministry nilianza mwezi wa 3 mwaka 2016 nikiwa ni mkurugenzi wa kituo cha NIMR. Lakini mwezi wa 7 ndipo nikapata uteuzi wa rais kuwa mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS.
Ndio.
Na ina maana sasa hata hiyo miaka 7 ambayo ilikuwa ndio imenipelekea mpaka kustaafu kwangu mwaka 2023 nilikuwa naendelea na kanisa.
Kwa ni mkurugenzi wa TACAIDS, lakini wakati huo ukimaliza majukumu ya kiserikali.
Tena haswa nilipokuwa mkurugenzi wa TACAIDS ni mchungaji kiongozi ambaye nina kanisa lililosajiliwa kabisa na Wizara ya Mambo ya Ndani, nikawa ninaendelea kuchunga.
Safi sana.
Kwa hiyo kuna wakati ukiwa mkurugenzi wa TACAIDS kwa mfano, unaona pengine maambukizi hayashuki inavyotakiwa, na wewe ndio unasimamia dhamana ya kuhakikisha tunapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ulikuwa kuna wakati unamshirikisha Mungu kuhusu mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi?
Ni lazima. Yaani swala la kuombea, unajua kuombea huwa hatuombei tu kanisa au kujiombea we mwenyewe au kuombea familia yako au washirika wako. Kila ambapo Mungu amekuweka ni mahali ambapo unaweza na yenyewe ni madhabahu kwa namna fulani, na yenyewe unatakiwa kutumikia watu. Sasa unapoona kuna changamoto, lazima umshirikishe Mungu. Biblia uzuri inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba, nitaiponya nchi yao. Haya ni maneno ya Mungu. Sasa Mungu kama anasema hivyo, kwa hiyo ni kweli kabisa, yani wala hakuna kupepesa macho. Nilikuwa mimi ninaongoza TACAIDS, at the same time niko kwenye maombi tena kila siku. Mimi nikiamka asubuhi nitaombea kanisa, nitaombea taasisi naongoza, nitaombea hali hiyo ya, kwa mfano unazungumzia hali ya ukimwi nchini. Ni kweli kabisa nilikuwa naomba.
Sawa sawa. Unadhani ni kwa nini ni ajabu watu wanaiona, yaani wanaona ni ajabu kwamba mtumishi wa umma hususan kwa nafasi yako kubwa kama hiyo ya kitaifa ya mapambano, commission hiyo ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, na unakuwa mchungaji? Yaani kwa nini inakuwa ni ajabu sana kwa watu wengi?
Sijui, labda wewe uniambie kama ni ajabu hivi, ni ajabu. Okay.
Watu wanaona kama ni jambo ambalo ni la ajabu kwamba unakuwa mtumishi
Okay, iko hivi. Unajua mara nyingine hata wanasayansi, kuwa mwanasayansi
Na ndio nilikuwa naelekea huko alafu
ndiko ambapo watu kuchanganya labda na maswala ya kiimani. Watu wengine huwa inawaletea kama ukakasi, yani kama hawaamini kwamba hivi vyote vinaweza vikaenda sambamba. Lakini kwambie, katika historia sina muda wa kuanza kuzungumza mengi. Wapo watu wengi ambao ni wanasayansi, ni wafanyabiashara, wanafanya mambo mengine yote makubwa duniani, lakini wakati huo ni Wakristo wazuri kabisa. Ni Wakristo wazuri kabisa na wana imani. Kwa hiyo mimi kwangu, japokuwa inashangaza nile watu tu kuona kwamba labda wanategemea wachungaji watakuwa ni watu ambao hawajasoma, kwa maana ya kwamba kusoma kwenye masomo ya sayansi au taaluma mbalimbali, lakini si kweli. Mungu anamuita mtu yoyote, anaweza kuwa amesoma, hajasoma, anaweza kuwa na taaluma, hana taaluma. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa watu ambao nimeitwa nikiwa niko kwenye taaluma, na unaisikia sauti ya Mungu, na kwa sababu unajua namna ya kuishi na Mungu na kumsikiliza Mungu, basi inakuwa ni rahisi. Japokuwa ni kweli watu, sikatai, watu wanaweza kusema, hata mimi watu walikuwa wananiuliza mara nyingine kwamba hivi kweli wewe ni mchungaji? Nikamwambia ni mchungaji, tena nilisomea. Nimesomea kabisa, nimesoma theology. Kwa hiyo watu wengine nafikiri ni mindset.
Sawa sawa.
Tuishie tu kwa kusema ni mindset ambayo lazima ibadilishwe, na wala si mimi sio mtu wa kwanza kwamba ninafanya uchungaji nikiwa nina kazi. Wapo wengine pia hata sasa hivi wapo wana kazi zao wanafanya uchungaji nje, ndio kabisa usiseme. Yaani watu wengi wana taaluma zao, lakini wengine wafanya biashara wanafanya kazi zao. Unajua kwenye hivi, unajua Colgate alikuwa Mkristo mzuri.
Sawa sawa.
Ushawahi kusikia Colgate yu ali dawa ya meno?
Tengeneza dawa ya meno. Okay.
Nenda ka Google katafute, hata mtu yote namruhusu. Nenda katafute tena, andika tu Colgate tithe. Na yeye alikuwa ni mtu mtoa zaka mzuri sana, na ndio kitu kilichomfanya hata biashara yake ikafanikiwa. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo ukiwa na interest utawafuatilia watu wengi tu, wanasayansi pia na wafanyabiashara wengi wamefanya kazi ya Mungu, lakini huku pia wanatumikia taaluma zao au biashara zao.
Ni vitu ambavyo Sawa, nadhani unataka kumaanisha kwamba hata kuna baadhi ya wanasiasa ama viongozi tunawaona na wanamtumikia Mungu, kwa mfano wa aliyekuwa pia rais wa ambaye anamaliza muda wake, rais wa Malawi.
Chakwera wa Malawi.
Ndio, ndio.
Yes, yule alikuwa ni bishop.
Kabisa.
Tena alikuwa ni bishop wa makanisa ya Assemblies of God, ambayo pia yana relate kama na Tanzania Assemblies of God, ambako na mimi nishawahi kuwa mshirika pia. Kwa hiyo nafahamu ni kweli.
Sawa sawa.
Haijalishi hata mwanasiasa. By the way, unafahamu kina watu kama kina Daudi katika Biblia. Ulikuwa mwanasiasa, alikuwa mfalme.
Lakini anamtumikia Mungu.
Lakini mfalme anamtumikia Mungu.
Sawa.
Na akikosea Mungu anamuonya.
Anamwambia.
Kwa hiyo ni vitu inawezekana kabisa.
Kuna jambo lolote, kwa sababu ilikuwa ni tubaki hapa kwenye TACAIDS. Kuna jambo lolote ambalo Mungu amewahi kukwambia kuhusu mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi Tanzania?
Ukweli, niwe mkweli, kitu ambacho sasa ndicho ambacho unakuwa makini wakati unafanya kazi. Kwa sababu umeniuliza kitu cha ndani sana. Na kwa sababu ni kama ni exclusive.
Nikwambie ukweli kabisa, Mungu kusema kama unajua Biblia au hata dini zote zinakataa watu kwenda nje ya ndoa, watu kufanya mapenzi au ngono kama huna mke, ni kitu wazi kabisa. Na mara nyingi nilikuwa ni message ambayo huwezi ukaipeleka kwa jamii watu wakakuelewa, lakini kiukweli dawa na hata wanasayansi wanakuambia. Na ndio maana kama unakumbuka enzi za tunaanza kampeni za ukimwi, enzi hizo miaka hiyo, mimi nimeanza tangu mwaka 95 hii shughuli za kupambana na ukimwi.
Ndio.
Message unakuwa unasema, tulikuwa tunasema ABC, acha kabisa, au abstain au be faithful.
Baki na mmoja. Okay.
Sasa hizi mbili zote, abstain manake acha kabisa matendo ya ndoa, alafu be faithful manake uwe na mwenza wako, alafu ukishindwa kabisa ndio inakuja C, tunasema condom.
Ndio. Ndio. Condom.
Ndio kampeni tulikuwa tunafanya. Sasa lakini za kwanza ni A na B. Sasa hizi ukiona zinakwenda sambamba kabisa na mtu kuwa ni mwadilifu katika masuala ya kiimani pia.
Sawa.
Sasa hata leo tunajua kabisa kama watu wakiamua akae na mpenzi wake au mke wake, hata muulize mwanasayansi yote, umemaliza ukimwi. Manake aliyepata sasa hivi ni kweli anaweza akaendelea kuambukizana na huyo mwenzi wake, lakini bahati nzuri siku hizi tunamshukuru Mungu pia kwamba kuna dawa za ARV, kwamba basi watumie ARV, lakini pia hachepuki nje ya ndoa yake. Ukimwi tumemaliza.
Sawa. Kwa hiyo je, kuna ujumbe Mungu amewahi kukupa?
Sasa mambo ambayo ulikuwa unaniuliza, kwa hiyo mimi nilikuwa Mungu, nilikuwa namsihi tu Mungu, light kama Watanzania tungekubali kukaa kwa uaminifu, mimi nafikiri kitu tungemaliza.